Lakini nuru alikuwa ni Kristo, yeye alikuwa akimwandalia mazingira Kristo ili hao watu wamkubali Kristo. Anapokuja Kristo hawakute wako sawasawa, wamejiandaa, hawakuta wametengeneza njia zao, hawakuta wamesafisha mapito yao, hawakuta wametengeneza mazingira yasiyokuwa sawa yaweke sawa. Ndio maana anasema alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikiaje unarudi nyumbani kwako, umetoka kwenye kongamano la maombi na mabegi yako, alafu unafika nyumbani wanakutazama tu kama TV? Hivi unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa alikuja kwake Kristo, kwa watu wake, lakini walio wake anasema hawakumpokea. Ila wako baadhi ya watu ambao walimpokea. Anasema hao ndio waliofanyika kuwa watoto wa Kristo. Yawezekana ikawa ni wewe, yawezekana ikawa ni wewe, yawezekana ikawa ni baba, yawezekana ikawa ni mama anayetamani leo kumpa Yesu maisha yake. Atakayempokea atafanyika kuwa mtoto wa Kristo, ndiyo yule anayeliamini jina lake. Na ninaamini na mahali hapa yupo mtu mmoja anayetamani kumpa Yesu maisha yake, ya kwamba aliamini jina lake na kuwa Bwana wa maisha yake. Haleluya! Ndio wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio tu mtoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kuna watu wanaitwa watoto wa Mungu lakini hawaliamini nini? Jina lake. Ndio maana unamuona anasali kila siku kanisani, lakini aliamini jina lake. Ndio maana ukimwambia habari za maombi hazikubali kwa sababu aliamini jina lake. Ukimwambia kuna mchango kwa ajili ya huduma ya Mungu kwa sababu aliamini jina lake, anakataa. Ukimwambia sasa maombi yanaweza yakakuponya kwa sababu aliamini jina lake, haelewi, japokuwa yuko kanisani anamwamini mganga wa kienyeji. Na nikawaambia mahali fulani kwamba ukiona mtu akipata shida, cha kwanza anawatafuta waganga wa kienyeji, maana yake tafsiri yake huyo mtu moyo wake uko kwa waganga. Omba uwezavyo, hawezi kufunguliwa. Mtu yoyote anayemtegemea Mungu, shida yoyote atakayopata wakati wote, jambo la kwanza anasema nitieni waombaji, nitieni mchungaji, nitieni wainjilisti waniombee. Huyo moyo wake uko mbele za Bwana, unamtegemea Mungu. Anakubaliana na hali yoyote atakayokutana nayo, hajalishi itakuwa ni ngumu au ni mbaya, hajalishi ni kifo, anasema vyovyote atakavyokuwa, mimi namfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo ndiye nuru na huyo shetani ndio giza lenyewe, lakini palipo nuru giza haliwezi kustahimili. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6 tumalizie somo letu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6, tusomee mtumishi wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema hivi: Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani, huyo ndiye Mungu ambaye tunatamani atupe nuru yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma pia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Amen.
Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 9, alafu tutamalizia mstari wa mwisho.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2
Ndio.
mstari wa ngapi?
Mstari wa 9.
Aha. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ile ya 2 mstari wa 9. Na maneno ya Mungu yanasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Msisitizo wa Kristo anasisitiza yeye kwa kuwa alituita na tumefanyika kuwa wateule wa Mungu, watoto katika ufalme wa Mungu. Anasema tutoke katika giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuwezi kukaa katika giza halafu tuseme tunamtumikia Kristo. Hatuwezi kukaa kwenye giza halafu tuseme tunamwamini Mungu. Hatuwezi kukaa kwenye giza halafu tuseme sisi ni waombaji. Hatuwezi kukaa kwenye giza halafu tuseme sisi ni waimbaji. Anasema mtoke kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye anasema nuru itang'aa gizani. Kwa kuwa nuru ni shetani, nuru ni Kristo, alafu giza ni shetani. Nuru ni Kristo, giza ni shetani. Na kwa sababu hiyo giza haliwezi kushindana na nuru, kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza. Na kwa sababu giza halina nguvu mbele ya nuru, ukiwa na nuru lazima ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie mstari wa mwisho, kitabu kile cha Mithali 13:9. Mithali 13 mstari wa 9. Mithali 13 mstari wa 9. Kumbuka somo linasema ondoka na uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Mithali sura ya 3 na mstari ule wa 9.
Mithali sura ile ya 3 mstari
13:9. Samahani, 13:9. 13:9.
Mithali sura ile ya 13 mstari ule wa 9.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika.
Ndio.
Amen.
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika. Maana yake nini? Katika kusanyiko lolote utakapoingia wewe ambaye ni nuru ya Kristo, hata kama kuna mgogoro kiasi gani kwenye hilo jamii au kwenye hilo eneo, utakapofika wewe ufanyike kuwa nuru ili ung'ae katika giza, ili giza liondoke na nuru ingie pale. Wa kuipeleka ni nani? Ni wewe uondoke ukaangaze. Wa kuipeleka ni nani? Ni wewe uondoke ukawajulishe matendo makuu ya Mungu, ya kwamba iko nuru inayomulikia mtu na kumpa nuru kila mmoja anaipokea, na nuru yenyewe ni Kristo mwenyewe. Wote waliompokea walifanyika watoto wa Mungu. Mpokee leo Yesu ufanyike mtoto wa Mungu. Mpokee leo Yesu ili aweze kumulika kwenye ndoa yako. Mpokee Yesu amulike kwenye uchumi wako. Mpokee Yesu amulike kwenye uimbaji wako. Mpokee Yesu kama nuru ili amulike kwenye uzao wako. Yesu akiingia kama nuru atamulika, na akimulika kama taa inayowaka atasababisha giza liondoke ndani. Maana giza ni magonjwa, giza ni mateso, giza ni maumivu, giza ni misiba, giza ni magonjwa, giza ni mateso ya namna mbalimbali ambayo yanaachiliwa kwako. Giza ni kukosa amani, giza ni kukosa mafanikio, giza ni kukosa amani katika ndoa yako, giza ni kukosa uzao katika ndoa. Giza, giza, giza litaondoka kama nuru ya Kristo itang'aa gizani. Mpokee Yesu leo kama nuru ili afanyike kuwa mwanga kwenye maisha yako, kwa sababu yeye kama mwanga akiingia kwenye maisha yako atasababisha giza lolote lililoko ndani yako liondoke. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema watu wao wameikataa nuru wakalikubali giza, kwa sababu siku zote matendo ya giza hufanya matendo maovu hufanyika gizani, na kwa sababu hiyo watu wengi waovu hupenda kufanya chochote katika giza, kwa sababu ni sehemu ya siri, ni sehemu ya ukimya, ni sehemu ambayo watu wanakuwa wametulia kwa sababu wanaiogopa. Ndipo wao wanafunguka na kuamka kufanya matendo yao machafu. Ndio maana hata wachawi hufanya matendo yao muda huo, kwa sababu wanajua watu wamepumzika, hawana la kufanya, kwa sababu wanaliogopa giza. Lakini nuru ya Kristo ikiwa ndani yako, hata kama watakuwazia kukuangamiza, Mungu atakufunulia. Kuna watu wanatamani kuja kukuangamiza, majira na wakati wao wa usiku utainuka na kuomba na kuwasambaratisha. Kwa nini? Kwa sababu nuru ya Kristo iko ndani yako. Lakini ukitembea gizani, maana yake utakuwa kipofu, hautaelewa chochote kitakachoendelea. Watakuja watakubeba kama maiti, watakupeleka. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatuambia kwenye vilinge, watakukalia kama viti, na asubuhi utaamka unauma kichwa. Kwa sababu gani? Hauna nuru ndani yako, umejaa giza, na kwa sababu hiyo utatumiwa tu kama mafiga kwenye vikao vya wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani asikutumie, mruhusu Mungu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tumwambie Mungu. Tunatamani tumruhusu Mungu atutumie ili shetani asitutumie. Wangapi wanatamani hivyo? Sogea mbele tumwambie Mungu kwa ajili yako. Abudu, alafu wimbo ukiimba tunakwenda kuomba kwa ajili ya kusanyiko. Kila giza ndani ya mioyo yetu, kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu chochote cha kwetu, tunamwambia Kristo ingilia kati. Hatuhitaji kutumikishwa na shetani, tunahitaji Kristo ututumie.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama
wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Kama wewe Bwana.
Nani kama wewe? Hakuna mwingine
kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Naomba waombaji tusogee nyuma ya watu wa Mungu mahali hapa. Tusimame nyuma ya watu wa Mungu. Wengine tuje mbele tuombe kwa ajili ya wapendwa. Tunachohitaji ni nuru ing'ae kwenye giza. Giza liondoke, nuru iweze kung'aa. Watumishi wa Mungu, karibuni kwa huduma. Tumwambie Mungu, giza ambalo limeshika maisha yetu kwa mwaka 2024, nuru ikang'ae, giza liondoke. Kristo atutumie ili shetani asitutumie. Na mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kamata moyo wako, sema maneno machache, alafu tutakwenda kumwambia Bwana. Ukisikia kulia lia tu, wala usiogope. Ukisikia kuomboleza omboleza tu mbele za Bwana, maana ni wakati wa kuikataa giza. Tunachotamani nuru ya Kristo imulike. Yes. Sema Bwana Yesu, tunakuja mbele zako. Sisi Bwana tunatamani nuru yako iangaze, iangaze mioyoni mwetu. Nuru yako Yesu iangaze, ili giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, ili nuru ya Kristo ipate kung'aa, ipate kung'aa kwenye mioyo yetu. Nenda kaombe, nenda kaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tuna kila sababu za kukuinua na kutukuza wewe mwaminifu.
Haleluya, haleluya, wewe ni Mungu. Haleluya, haleluya, Jehova Nisi.
Asante kwa ajili ya utukufu wako Ebeneza.
Asante Mungu mwenye rehema.
Asante kwa ajili ya matendo yako makuu, maana umesema nuru itang'aa gizani, maana umesema nuru itang'aa gizani, na wala giza
Asante Mungu tupendaye. Asante Mungu tukusudiaye. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni siku ya kipekee, ni siku ya aina yake ambayo Bwana tunatamani kuiona nuru yako.
haliwezi kuiona nuru, giza haliwezi kushinda nuru, maana nuru ina nguvu kuliko giza. Ndio maana
Tazama Bwana kwa saa hii na wakati huu, naja mbele zako kwa unyenyekevu na damu ya Yesu, nikiomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu tuliopewa chini ya mbingu lipasalo kuokolewa kwalo.
tunachotamani ni giza liondoke, tunachotamani giza liondoke, ili nuru ya Kristo ipenye kwenye mioyo yetu. Bwana, tunatamani nuru kwenye mioyo yetu. Bwana, tunatamani nuru. Ndio maana tunalikataa giza, tunakataa giza, tunakataa giza, tunakataa giza, maana giza ni dhambi, giza ni uovu, giza ni mateso, giza ni maumivu, giza ni changamoto kwenye ndoa, giza ni masumbufu.
Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Bwana wahurumie, Bwana wahurumie, Bwana wahurumie. Damu inayopiga kelele mbele zako, Bwana wahurumie, Bwana wahurumie.
Hilo giza liondoke. Giza, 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 tunalinyamazisha kimya giza.
Wasafishe kwa damu ya Yesu, wasafishe kwa damu ya Yesu, damu yako yenye thamani ikawasafisha uovu wao wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Katika jina la Yesu, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume, ninaenda kinyume na kila ufalme wa giza, mapepo, majini, kuzimu na mauti, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Tunahitaji nuru ya Kristo iweze kumulika katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike. Tunalikataa giza, giza Kataa giza, tunalikataa giza, tunalikataa giza, tunalikataa giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Tunaitegemea nuru ya Kristo. Nuru imulike, nuru ya Kristo imulike, hiyo nuru imulike, hiyo nuru imulike, hiyo nuru imulike, hiyo nuru imulike, nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike, hiyo nuru, hiyo nuru ya Kristo, hiyo nuru iangaze, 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 hiyo nuru ya Kristo iangaze kwa ajili ya watu wako wa Bwana.
Sauti ya mamlaka, sauti ya simba wa kabila la Yuda, achia, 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 pita ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake, pita ndani yake, fungua, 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 ishara ya kuachia, ishara ya kufungua katika jina la Yesu. Achilia panda kifuani, toka, toka, kila laana, kila mikosi, toka, toka katika jina la Yesu, toka, unaondoka, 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 ninakutoa, ninakuharibu, ninakuangamiza, achia maisha yake, ninaomba kukombolewa kwa ajili ya nuru yake, komboa pesa zake, nywele zake, nguo zake, kila kitu cha kuzimu ndani ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la kukomboa toka uharibifu, toka uharibifu,
Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru iangaze, nuru iangaze, nuru ya Kristo imulike, mulika, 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 mulika kama taa kwa ajili ya watoto wa Bwana. Mulika katikati ya kusanyiko, mulika kwa ajili ya Bwana, mulika mfalme wa ajabu, mulika kwa ajili ya watoto wako, mulika mfalme wa amani, mulika katika kusanyiko, mulika Yesu ya, mulika kwa ajili ya, mulika mwamba wa uzima, ile nuru imulike, nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike. Achilia nuru yako katikati ya moyo wake, kwenye maisha yake, nuru ya Kristo imulike kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Hiyo nuru imulike, mulika kwa ajili ya kusanyiko, uliowajilia kanisa lako, uliowajilia watoto wako, uliowajilia watu wako, mulika e Bwana, mulika kwa ajili ya watu wako, nenda kamulika, maana wewe ni nuru, wewe ni nuru Kristo, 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 wewe ni nuru Kristo.
Toka kuondoka, toka kuzimu, naachilia mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto. Umepigwa, umepigwa, umekwisha, umekwisha, umekwisha. Naachilia moto kwa ajili ya kufungulia. Umepigwa, umepigwa, umekwisha, umekwisha.
Nuru yako iangaze, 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 nuru yako iangaze.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo mauti, ninaona moto, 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 umekwisha, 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 umekwisha.
Tuyaone matendo makuu. Nuru yako Bwana ikaangaze, nuru yako Bwana ikaangaze, nuru yako Bwana iangaze.
Achilia moto, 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 katika jina la Yesu.
Waangazie watu wako kwenye ndoa zao, angaza kwenye maisha yao, angaza kwenye uchumi wao, angaza kila mahali palipo na mateso, angaza Bwana, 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 nuru yako iangaze, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze Mfalme, hiyo nuru yako iangaze katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaomba nuru yako iangaze, iangaze, iangaze nuru yako Bwana, nuru yako iangaze kwa kusanyiko lako, nuru yako iangaze kwenye kusanyiko, nuru yako iangaze kwa watoto wako, kawaachilie mwanga kwenye mioyo yao, achilia mwanga kwenye maisha yao, achilia mwanga kwenye kila kitu cha kwao, mwanga na umulike uonekane katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwenye wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mfalme wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa Yesu toka kwa ulimwengu, chomoka, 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 chomoka tuingie. Yesu tazama, meza mauti, meza mauti, meza mauti, meza mauti, pepo wa gizani, kwa jina la Yesu, toka. Yesu ni mkuu kuliko wewe. Yesu ni mwenye nguvu kuliko wewe. Toka uende, toka uende, toka uende, na kuangamiza Naachilia moto, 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 fungua katika
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ambaye unajisikia tofauti, baki.
jina la Yesu Kristo.
Wewe unajisikia amani, rudi ukaketi.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza.
Kama unajisikia tofauti, baki hapo ulipo, ila kama unajisikia amani, rudi ukaketi, rudi ukaketi kama unajisikia amani, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, tazama mama huyu anayo maswali aliyokosa majibu kwa wanadamu, kaja kwako Yesu mwenye majibu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakutukuza mwaminifu, tunakutukuza uliye mwema, tunakutukuza mwenye nguvu, tunakutukuza mwenye mamlaka, tunakuinua na kukuazimisha, maana matendo yako ni makuu na yanatisha kama nini.
Naenda kinyume na kila ufalme kila pando, mishale ya kimungu naling'oa, naling'oa kwa jina la Yesu, naling'oa kwa jina la Yesu.
Kwa ajili ya kijana huyu, nuru yako Yesu imulike, nuru yako Yesu imulike, nuru yako Yesu imulike. Kila pando lisilopandwa na Baba ndani yake ling'olewe, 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 ling'olewe.
Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 nakukataa wewe mauti achilia dhambi katika jina la Yesu, damu ya Yesu, kimbia, kimbia, achilia mishale ya moto, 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 mishale ya moto.
Pando lolote lisilopandwa na Baba, oh, pando hilo kwa jina la Yesu, oh, pando hilo kwa jina la Yesu, oh, pando hilo kwa jina la Yesu, ng'oa hilo pando, ng'oa hilo pando, ninaliteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pando lolote lililopandwa ndani ya mwili wa kijana huyo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, bali panda mbegu ndani yake ili uone utukufu wa Bwana.
Umepigwa, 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 umepigwa katika jina la Yesu.
Kila aina ya mbegu zilizopandwa ndani yake, nuru yako Kristo ikaondoe mateso, ikaondoe maumivu, ikaondoe misukosuko ndani ya moyo wake, ndani ya kijana huyo.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza.
Nenda kamulike, mulika e Bwana kwenye maisha yake, mulika huduma yake, mulika uchumi wake, mulika kila kitu cha kwake, mulika matendo yake, mulika.
Ninaenda kinyume na kila pando la mwovu, naenda kinyume na kila nguvu za giza, naenda kinyume na kila ufalme wa giza.
Nenda nuru yako ikaingie kwake, nuru ya Kristo ingie kwake, nuru ya Kristo ingia kwake, nuru ya Kristo ingia kwake. Kila aina ya vizuizi na madhabahu za kipepo zinazuia nuru kuingia, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu.
Ninatikisa ufalme wenu, toka chini ya maisha yake katika jina la Yesu. Linalotikisa ufalme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tulilopewa chini ya mbingu ni kwa ishara ya kuokolewa.
Ninawatangazia ushindi, ninawatangazia kufunguliwa. Nuru ya Kristo imulike, mulika kwa ajili ya binti huyu, mulika kwa dada huyu, mulika maisha yake, mulika ndani ya moyo wake, mulika mateso yake, mulika e Bwana, mulika ndani yake, penya ndani yake, mulika Kristo
Toka, toka na kuamuru, toka na achilia mishale ya moto, mishale ya moto, ng'oa kila uharibifu uliopandwa na mwovu. Chomoka Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Mulika Bwana, mulika, mulika Kristo, mulika, mulika mfalme wa ajabu, mulika, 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 mulika matendo yake, mulika maisha yake, mulika uchumi wake, mulika kazi yake, mulika utumishi wake, mulika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu muona yote yanayoonekana na yasiyoonekana.
Nenda kapande mbegu ndani yake, azione fadhili zako na nguvu zako kwa damu ya Yesu Kristo.
Tupiganie Bwana, tazame nguvu zako na uweza wako.
Ninaomba ukamulike ndani ya moyo wake, mzigo mzito ambao umefunga moyo afunguliwe Bwana katika mzigo huo kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Daudi, pambana, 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 ng'oa kila magonjwa, ng'oa kila udhaifu, ng'oa kila giza, pepo mauti, pepo makaburini, pepo wa giza, chomoka, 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 mizimu, mizimu, matawi, toka, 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 sanduku toka kwa jina la Yesu, chini ya mawe, chomoka, kila toka,
Aya, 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 kila mzigo, kila kifungo, kila giza liondoke ndani, kila mfungo, kila giza, kila mateso yaondoke ndani, kila giza, kila kifungo, kila giza liondoke ndani yake kwa jina la Yesu. Ondoa giza kwa jina la Yesu, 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 ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza, ondoa giza.
nakupa, achilia damu yake, toka kwenye maisha ya huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natangaza kufunguliwa, natangaza uzima kwa jina la Yesu.
Achilia nuru ndani yake, achilia nuru kuanzia sasa. Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Tunaiachilia nuru ndani yake, nuru ya Kristo imulike, nuru ya Kristo imulike ndani, nuru ya Kristo imulike.
Sante Mungu mwenye mamlaka, sante Mungu mwenye uweza, Mungu unayeona yasiyoonekana na yasiyoonekana, katika jina la Yesu.
Mulika kwenye moyo wake, mulika maisha ya mtoto huyu, mulika maisha ya binti huyu, mulika ndani ya Bwana, mulika, mulika, mulika kila mahali penye giza, ondoa giza, ondoa giza, achilia nuru kwa jina la Yesu, achilia nuru moyoni mwake, achilia nuru kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wewe wajua, wewe wajua, katika jina la Yesu, wewe ndio uliyeumba kwa jina lako, mkono wako inaenda kinyume na kuondoa giza, toka katika maisha yake, toka uchawi, toka mkono uchawi juu ya Israeli, kwa jina la Bwana, wanaokosa kabisa, katika jina la Yesu, toka kila kuzimu, kila laana, kila mikosi, kila jina lake, tulitoa kwenye mlango wa kuzimu, tulitoa kwenye mlango wa mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tamka, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Nuru ya Kristo imulike, iondoe giza ndani yake. Nuru yoyote iliyopandwa ndani yake, giza lolote likaondolewa kwa nuru ya Kristo. Nuru ya Kristo na imulike, iliondoe giza ndani yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila aina ya giza, kila aina ya giza iliyofunga maisha yake tunaliondoa kwa jina la Yesu. Giza la namna yoyote, kila aina ya giza ondoka ndani yake. Achilia nuru kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo na iachilia ndani yake. Hiyo nuru ya Kristo na iachilia ndani yake. Ondoa giza ndani yake. Achilia nuru kwa ajili ya watu hawa. Nuru inapoingia inaondoa mateso, inaondoa maumivu, inaondoa masumbufu, inaondoa shida na asa. Nuru inapomulika inaondoa kila uchafu, inaondoa kila uovu, inaondoa kila dhambi. Nuru yako imulike Bwana, mulika kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwamba wewe ni mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Mulika Bwana katika kusanyiko hili ili waione nuru yako ikiangaza kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yetu kwa ujumla. Tunapomaliza mwaka e Bwana 2024, tunapokwenda kuanza mwaka mpya, nuru yako ikamulike, nuru yako iangaze kwenye mataifa, nuru yako iangaze kwenye ndoa zetu, nuru yako iangaze kwenye familia, nuru yako iangaze kwa ajili ya wenye shida na mateso. Nuru yako Bwana ituangazie ili tusitumiwe na shetani. Kristo ututumie katika jina la Yesu. Amen, amen. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Piga makofi ya nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Umeondoa giza ndani yetu. Umeiachilia nuru mioyoni mwetu. Hiyo nuru sasa tunapoondoka, utukufu wa Bwana utufuate siku zote. Tumiwa tena na shetani. Tunatangaza mwaka mwema wenye baraka, mwaka wa kumtumikia Kristo wala sio kumtumikia shetani. Hatukubali kutumiwa na shetani, tunatamani kutumiwa Kristo. Kristo akitutumia tutakuwa salama. Ndio maana ninaomba kusanyiko hili kupitia ujumbe tuliohubiri asubuhi ya leo na mchana huu, tunaomba ye Bwana wa majeshi, kila mmoja akaipokee nuru hiyo, iwe mwangaza kwenye maisha yake katika mwaka 2025. Ninamtangazia mema yafuatane pamoja naye katika jina la Yesu. Amen. Mwamba wenye imara.